Mkuu wa wilaya ya Rorya mkoani Mara Juma Chikoka ameagiza Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Nchini TAKUKURU kufanya uchunguzi ili kubaini gharama halisi zilizotumika katika ujenzi wa kivuko cha waenda kwa miguu kwenye mto Mori katika kijiji cha Kowak. Kivuko hicho chenye urefu wa mita 51 kilichogharimu shilingi 74.9 milioni kitasaidia wakazi wa kata ya Nyathorogo na Mirare pamoja na kata za jirani kuweza kuvuka mto huo kufuatia kutokuwepo kwa kivuko katika eneo hilo na maeneo ya jirani. Akizungumza kwa njia ya simu Julai 12 mwaka 2022, mkuu huyo wa wilaya amesema kuwa maagizo hayo ametoa kufuatia kutoridhishwa na kiasi cha fedha kilichotumika na thamani halisi ya kazi.
Lakini mimi nataka niseme jambo moja. Mheshimiwa diwani hapa amesema mambo mengine anamwachia Mungu, lakini kwangu mimi mheshimiwa, ni jambo zuri kumwachia Mungu, lakini kuna wakati Mungu ana shughuli nyingi, si ndio? Haya tunayoyaweza tushughulike nayo hapa hapa duniani. Sasa natamka na natoa rai, natamka ya kwamba yoyote yule, yoyote aliyechukua hizi bolti katika kivuko hiki kipya, natoa masaa 24 ya hizo bolti azirudishe ye mwenyewe. Natoa masaa 24. Vyombo vya dola vipo na nyinyi wananchi mnajua. Wasiporudisha ndani ya masaa 24, wasiporudisha kwa hiari yao, tukiwakamata tutashughulika nao na watajuta kwa nini walichukua. Kwa hiyo natoa masaa 24. OCD upo hapa na vyombo vyote vya dola vipo hapa. Ndani ya masaa hayo tuzikute bolti hapa, tuzikute bolti hapa. Na nisisitize tena, kwa yoyote yule anayeona anaweza kucheza na rasilimali za serikali, anayeona anaweza akatia mkono kwenye chochote cha serikali, basi huyo atakuwa anacheza na mkono wa dola, na huyo hatutomuacha. Huyo tutashughulika naye kiukweli. Waswahili wanasema mchuma janga ula na nduguze. Na huyo aliochukua hapa bolti, baada ya masaa 24 tukimkamata, adhabu yake itakuwa kali. Sijui naeleweka? Adhabu yake itakuwa Kwa hiyo nendeni viongozi na wananchi, piteni, toeni ujumbe.
kali.
Mkuu wa wilaya ametoa masaa 24 kwa yoyote aliyochukua bolti azirudishe. Lakini niwaambieni, ili jambo lina thamani kubwa, ili jambo lina heshima kubwa kwa mkoa wa Mara. Ili ndio daraja letu la kwanza, kivuko chetu cha kwanza. Tafsiri yake ni nini? Heshima tuliyopewa hapa ni kubwa.
Akizungumza wakati wa uzinduzi, meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya ya Rorya Abbas Hussein amesema kuwa kivuko hicho kimejengwa kwa fedha maalum kupitia Force Account.
Kwa fedha ambayo tuliomaliza mwezi wa sita uliopita, tulipitishiwa bajeti ya bilioni 3 na milioni 400. Pamoja na kwamba tulipitishiwa fedha nyingi hivyo na Mheshimiwa Rais, lakini ilivyotokea haya maafa na tukapeleka ili ombi, alikuwa na uwezo wa kusema katika hizo bilioni 3 na milioni 400, hebu tafuta milioni 74 hapo ujenge daraja, lakini akaleta fedha tena, hakutaka tuguse ile. Kwa hiyo niseme kwamba tumependelewa. Sasa tuwe mfano, na pia niwaambie kwa mkoa wa Mara daraja la aina hii ndio la kwanza. Nyinyi mna bahati. Sasa tuitumie vizuri hii bahati. Kwa sababu kuna wengine tayari nao wameshaanza kuomba, tunaomba daraja kama lile la wapi? La Rorya. Sasa isije ukasema tena lile kule ambako wanaibaiba bolti, hiyo tusifikie huko. Kwa kweli niwaombe sana tujitokeze, tulilinde daraja letu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikuhakikishie vibarua wa hii kazi walitokea hapa hapa. Vijana wako hapa hapa, na hata kama wakipata nafasi wanaweza wakaongea, na orodha yao iko hapa. Walishiriki mwanzo mpaka mwisho, walichimba, na kuna kipindi kidogo kuna mambo yalitokea changamoto fulani, lakini walivumilia muda wote, ukija hapa unawakuta. Kwa hiyo naomba wale vijana nao iwe kama zawadi kwa kazi yao.
Na kila siku ananipigia simu, huu uharibifu uliotokea umenipigia saa 11 alfajiri. Bwana, tumetayari tunahujumiwa huko. Kwa nini kuna bolti tatu zimefanyeje? Zimeibiwa. Na pia tuliwahi kusikia wakati tunajenga kuna mtu alisema unajua hizi bolti hizi nzuri kweli kufunga pingu za ng'ombe. Sasa na maana hawa watu ni wako hapa hapa. Kwa hiyo naomba hebu tuache tulinde daraja letu tuende vizuri. Na sio hii tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye mto Mori kwa upande wa Rorya una almost kama kilomita 30 umepita. Tayari Mheshimiwa Rais ameleta fedha, ukienda pale Nyamagugu Kirogo kuna bilioni 1 na milioni 450 tunajenga madaraja mawili.
Hata hivyo, meneja huyo hakupatikana kuzungumzia swala la gharama za kivuko na thamani ya fedha baada ya simu yake kutokuwa hewani. Wakazi wa kata ya Nyathorogo na Mirare wakishukuru serikali wa kivuko hicho huku wakiomba kujengewa barabara.
Hii kivuko kimeisha kuwa, tunaomba serikali atutupe barabara ili tuwe na mawasiliano kati ya Luimbo na Girango. Hilo ndio kilio chetu ambayo imebaki. Iwapo daraja kubwa itakuja kujengwa, lakini daraja imeshaonekana ambaye tunapita kwa pikipiki pamoja na wapitayo kwa mguu. Hilo ni shukrani sana, na hatujui Mungu, sijui tuseme namna gani. Mimi serikali nawaambieni, hapa tumezika watu wengi kando kando ya mto huu. Majuzi tumezika wawili mwaka uliopita. Moja iligundulika kwamba ni Msukuma alikuja kufanya kazi ya uchungaji huko.
Kutokuwepo kwa kivuko tumepata athari nyingi. Athari ya kwanza ni vifo vya watu, tumekuwa tukipoteza watu wengi, uchumi wetu umekuwa kidorora, na kuna baadhi ya watu wamekosa hata huduma za lazima kama matibabu. Matibabu wamezikosa, kuna watu wamekosa kufika maminadani, kuna watu wamekosa kufika mashuleni, kuna watu wamekosa, mambo mengi yamekosekana na mawasiliano yamekosekana ya kijamii kutokana na kukosekana kwa kivuko. Kuwepo kwa kivuko hiki ni ukombozi kama nilivyosema awali. Sasa nini wito wenu? Wito kwa serikali kuwepo kwa kivuko hiki, kwanza tunashukuru sana sana sana, lakini bei yake tunaomba tupate daraja kubwa ambalo litakuwa limewezesha watu kuvuka. Kwa mfano miaka 15 iliyopita tulikuwa na pikipiki hizi, lakini sasa hivi kila mji una pikipiki. Nina hakika baada ya miaka 10 ijayo kila mji au baadhi ya kaya tano watakuwa na gari, kila kaya tano watakuwa na gari. Sasa magari haya yakiwepo watakosa mahala pa mapito. Kwa hiyo hii haitatosha kwa magari na hii haitatosheleza kwa ongezeko la watu.
Huo mto inatupa changamoto nyingi sana kwa kuvuka, hata kwa ng'ombe, hata sisi wanawake ambao tunaenda kujifungua huku. Saa zingine unaweza ukawa tu unaumwa, uwezo wa kuzunguka na pikipiki mpaka kule Utegi kwenda kwa waki inakuwa bei inakuwa kubwa. Lakini huku kama kweli daraja itakuwa hapa, tutashukuru sana.
Lakini kwa sasa hivi kwa ambayo imetengenezwa kivuko hiki inasaidia kwa kiasi gani?
Kwa sasa hivi kivuko hiki kitatusaidia kwa kuvuka. Sasa hivi unaweza ukapata shida huku kwetu kama tunapoishi watu wa Nyamwali hapa chini. Itatusaidia, unaweza ukapata shida muda wote, hata usiku mtoto anaumwa au unaweza kuwa mjamzito unaenda kujifungua, kupata usafiri ni vizuri. Sasa naangalia watu tena wanaofungua hizo nati wanafanya sio vizuri. Naona kuna nani moja hapo amesema eti imefunguliwa, naona sio vizuri, hawafanyi vizuri. Tuko tunashukuru serikali imetutendea mema kwa hao watu waliokuwa wamekufa hapa, sio vizuri kweli. Lakini tuko tunashukuru kwa mema ambayo umetutendea hapa. Sasa hivi tunaona tutakuwa na unafuu, kwa sababu hata usiku unaweza ukapata shida.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.